Huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar, sio?
Yo, swala la Diamond Platnumz kuoa sio kwamba liko tu Tanzania, mpaka London. Watangazaji wa London wanafuatilia kile ambacho kinakuwa kinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanatengeneza story za kwamba Diamond Platnumz anataka kuoa. Sasa huyu ni mtangazaji nguli kabisa wa BBC, Salim Kikeke, naye pia alikuwa na shauku ya kufahamu hiko ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni kweli Diamond Platnumz anataka kuoa? Na kama anataka kumuoa, ni nani huyu ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz? Je, ni mrembo kutoka Zanzibar? Of course, kwa sababu ni professional yake, hajataka kumtaja kama ni Zuchu, ila kauliza tu, je, ni mrembo kutoka Zanzibar? Cheko la Diamond Platnumz hapo linaonyesha ni nini haswa ambacho anakifikiria pia na yeye kwenye akili yake. So by professional tunampongeza sana Salim Kikeke kwa kutupa content nzuri kama hii kwamba Diamond Platnumz ni kweli unataka kuoa, na kama unataka kuoa huyo mwanamke anatoka wapi? Zanzibar. Hasa DC kama DC siku zote huwa hakai nyuma kwenye mambo kama haya ambayo yana trendi, mambo ya mahusiano mara nyingi huwa anazungumza. Sasa DC ameitumia picha ambayo Zuchu aliiweka kwenye Insta story yake, na tunafahamu kwamba Zuchu ni mrembo ambaye amekuwa akitrendi kwamba huyu ndio ataolewa na Diamond Platnumz, na watu wengi sana wanafahamu kwamba Zuchu ndiye atayefunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku kaitumia hiyo picha kuwapa kijembe. Kama tunavyofahamu, Mwijaku huwa hakai na kitu moyoni. Tunaweza tukasema hiki ni kichambo ambacho kimeenda sana shule, kichambo cha kisomi, kichambo ambacho kiukweli lazima ukae chini utulie, ufikirie, alafu then uzingatie kile ambacho amekizungumza Bwana Mwijaku kuhusiana na Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu. Kiukweli tunasema kwamba ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini sometimes kuna watu wanasema kwamba ndoa inabidi iwe ni kitu ambacho sio wewe ambacho unakitaka, yani kitokee tu, yani sio ulazimishe. Bwana Mwijaku amesema kwamba baada ya kuiweka picha ambayo unaitizama hapa, hiyo picha ambayo inaonekana hapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, akasema kwamba hivi, si kila mwanamke anafaa kuwa mama, na kwa sababu tu amezaa mtoto au atazaa mtoto haikufanyi wewe kuwa mama. Mimba ni kuzaa, hufanya mwanamke kuwa mama, lakini siku zote zinazofuata baadaye, baada ya upendo, kujali, kulea, kuchunga na wasiwasi, ndio kunamfanya mwanamke kuwa mama. Anaendelea kwa kusema kwamba kuwa mama kuna maanisha kutunza watoto wako kwa maadili, adabu, unyenyekevu na busara. Kuwachunga anasema kuwachunga kwa mema na kuwaona wakikua katika kweli impendezayo Mwenyezi Mungu. Kuwaonyesha upendo wako usio na masharti kila sekunde ya kila siku. Nguvu ya mitandao ya kijamii inatengeneza kizazi cha wazazi dhaifu na waathirika wa mitandao ya kijamii na umasikini wa adabu na utu. Nafikiri hapo nirudie. Anasema kwamba nguvu ya mitandao ya kijamii inatengeneza kizazi cha wazazi dhaifu, yani inatengeneza kizazi cha wazazi dhaifu na waathirika wa mitandao ya kijamii na umaskini wa adabu na utu. Wanawake wazuri ni wengi, ila wanawake bora ni wachache sana na wanazidi kupotea sababu adabu imekuwa bidhaa adimu kwetu. Ushamba ni kuwa na adabu na unyenyekevu katika malezi na ndoa bora, na ujanja ambao ni chukizo ni kupiga kila picha na kuweka kwenye mitandao ya kijamii bila kuzingatia wakati, ili hali sio nasaba yako. Si kila picha ya mtoto inafaa kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, na si kila jambo la mitandao ya kijamii linafaa kuonyeshwa kwa watoto. Umeelewa bana? Huu ni ushauri wa DC Mwijaku. Tunafahamu kwamba kwenye ndoa kuna vitu vingi. Zuchu ni msanii. Sasa nataka nikufafanulie kidogo uelewe hiki ambacho Mwijaku ameweza kukizungumza kina tafsiri gani. Tafsiri yake ni kwamba anaeleza hisia za moyoni kabisa za mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz. Tunafahamu Zuchu ni mrembo ambaye anafanya muziki, anafanya sanaa, na muziki ambao anaufanya mara nyingi unakuwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma YouTube, kwenye Instagram, kwenye mitandao mbalimbali ambayo Kwenye TikTok wanafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo tumekuwa tukiona wanawake wengine au malezi ya watoto wengine ambavyo yanaharibika kutokana na jinsi ambavyo mama zao au baba zao wanakuwa ni watu wa mitandao. As a result, watoto pia na wenyewe wanaharibika. Mfano mzuri kilichotokea labda tuseme let's say kwa Kajala na mtoto wake Paula kiliweza kuhusishwa na mitandao ya kijamii. Watu wakasema kwamba sababu kubwa ni mitandao ya kijamii ndio imesababisha huyu mtoto kaharibika na vitu kama hivyo, ingawa kiukweli mtoto bado anaendelea kusurvive na anafanya vizuri sana, anasoma na mambo mengine hayo yanaendelea. Hasa hapa Mwijaku ni kama hajakubali kabisa ikiwa Zuchu anaweza akawa ni mama wa kulea watoto ambao ni wa Diamond Platnumz. Huenda Diamond Platnumz akamuoa Zuchu na akaongeza mtoto mwingine. Sasa je, Zuchu ataweza kuwalea hao watoto kwa kizazi hiko ambacho yupo yeye cha mitandao ya kijamii? Kwa sababu hapo anasisitiza na kusema kwamba sio kila jambo ambalo linapaswa liende kwenye mitandao ya kijamii, hata kama linafaa kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama Mwijaku hakubaliani kabisa na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hajafurahishwa kabisa kuona hizi tetesi ambazo zinaendelea kwamba huenda Zuchu akaolewa na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya couple ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, ndio maana nimekwambia mpaka watu wa nje, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo watu mbalimbali wanatamani kufahamu Diamond Platnumz ni kweli anataka kuoa, na kama kweli anataka kuoa anataka kumuoa nani? So maswali yanakuwa ni mengi sana, ndio maana umeona mpaka watangazaji wakubwa wanahoji hayo maswali ambayo mashabiki tu wamekuwa wakihoji. So kwa Mwijaku inaonekana wazi kabisa kwamba hajakubaliana na kile ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya kwa Zuchu. Kama ikiwa ni kweli kwamba Diamond Platnumz anataka kumuoa Zuchu, itakuwa ngumu sana kwa Mwijaku kukubaliana na hiko, na alishawahi kuzungumza mambo mengi sana na akatoa ahadi nyingi sana ikiwa Diamond Platnumz anaweza akamuoa Zuchu. Maoni yako ni yapi haswa kutokana na hiki ambacho amekizungumza DC Mwijaku? Una ushauri gani na wewe kutokana na hiki ambacho amekisema? Lakini pia wanasema mapenzi siku zote huwa hayashauriki. Hasa sisi hatuwezi kushauri, ila tunaweza tukatoa maoni yenu hapo kupitia kwenye sehemu ya comment, itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is Jay.
Kama jirani yako, sababu mimi na mimi nipo busy na kazi, nikasema hapana. Kama swaiba wangu anaumwa, iko haja ya kwenda kumwangalia. Sasa mwanzo nikajua labda mtu anaumwa kawaida, lakini nilipomkuta nimekuta hali yake dhaifu. Naambia Harmonize, unasumbuliwa na nini? Una pesa, unaishi vizuri, una jumba kwenye, unakaa kwenye mjumba wa kifahari. Aliniambia neno moja kwenye kiti, Mwijaku, unaweza ukawa na kila kitu kwenye maisha haya.